Imebaki kama watu wawili tukamilishe, kwa maana family pia tuwape nafasi wapumzike. Yule ambaye atafuata ni governor wa Nairobi, Johnson Sakaja. Ako kwa gari? Ameenda. Aya, sawa. Kumbe hata nyinyi mlijua kuliko mimi. Yule tunamkaribisha ni kiongozi ya DAPK, Eugene Wamalwa.
Asante sana Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa na kamati yako ikiongozwa na Mheshimiwa mzee wetu Fred Gumo, familia ya ndugu yetu Jirongo, waombolezaji wenzangu. Bwana asifiwe. Mimi nina huzuni sana siku ya leo kuleta ndugu yetu nyumbani hapa kwake. Jana tumekuwa kule Nairobi katika kanisa la Sitam Valley Road. Tumekuwa na ile memorial service na watu wametoka Kenya nzima kuja kuomboleza na familia ya Jirongo kule Nairobi. Lakini maswali yameibuka kule kufuatana na kifo cha ndugu yetu. Co-chair wa Bwana Gumo, Senator Khaniri, tukiwa Nairobi ameuliza maswali kulingana na kifo cha Jirongo ambayo hadi sasa hajajibiwa na serikali hii ya Kenya. Jana kwa kanisa hatukuwa na mwakilishi wa serikali yeyote ambaye alikuja kusimama na familia hii. Tulitarajia rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Jirongo ambao alianza naye YK92, Rais Ruto hakuja. Tulimuona kule Migori anajivinjari kule na ndugu yake Junet. Tulitarajia rafiki wa Jirongo sana Mheshimiwa Wetangula hakuja. Tulitarajia Mheshimiwa Musalia Mudavadi hakuja. Hata PS yeyote wa serikali hii hakutumwa kuwakilisha serikali ama waziri yeyote. Na hadi sasa maswali ambayo Senator Khaniri aliuliza hayajajibiwa. Maswali ambayo sisi kama the United Opposition tukitembelea boma la ndugu yetu kule Nairobi, nikiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G, JB Muturi, tuliuliza hadi sasa hajajibiwa. Leo tumeleta ndugu yetu nyumbani hapa Kitale. Hapa ameishi zaidi ya miaka 20, hapa kulikuwa kwake na yeye alikuwa wetu hapa Trans Nzoia. Tena sijaona mwakilishi wa serikali yeyote. Sijui kama kuna mwakilishi yeyote wa serikali hapa. Sasa sisi tuko tunaambia hawa wenzetu walio kwa serikali, kabla hatujazika ndugu yetu, kesho tunampeleka kule Lugari Lumakanda. Siku ya tarehe 30 tunaenda kumzika kule Lumakanda. Na tuambia serikali hii, kabla hatujazika ndugu yetu Cyrus Jirongo, we demand they clear the air about the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo. Sasa hiyo sio tafadhali, we demand. We demand that the government ya Bwana Ruto clears the air about the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo. Hadi sasa hatujakuwa na taarifa rasmi ya serikali. Yale tumeona ni differing versions kutoka polisi wa Naivasha, kutoka yule petrol attendant alikuwa kwa station, kutoka kwa yule dereva wa bus ambaye peke yake ndiye ameongea. Watu 65, manifest haijakuwa made public up to now, hawajaongea na hawa watu walikuwa Waluhya. Kuna mambo hayaeleweki. Huyu ambaye tumemleta nyumbani leo was not an ordinary citizen.
He was a great leader of this country. He was a member of parliament wa Lugari. He was a cabinet minister and served at the highest level of government. He was the party leader of KADU kama Ronald Ngala. Na tunajua Ngala alikufa kifo cha ajali akiwa kiongozi wa KADU. Na masuala ambayo yameibuka kwa kifo cha Jirongo lazima yajibiwe. Otherwise, yale tunaulizwa kama ndugu yetu alikufa kwa kifo cha kawaida cha ajali ama aliuawa, up to now as we bring him home, sisi tulio hapa hatuna hilo jibu, na ni jukumu la serikali to clear that air before we bury Cyrus Jirongo. So hilo ndio jambo nilitaka niseme siku ya leo, na tuseme ya kwamba wale ambao wamesema wazee wa Tiriki wasipopata majibu wanaenda kufanya kimila ya tochi. Hiyo sisi tunaambia kabla ndugu yetu kuzikwa, kama majibu hayajapatikana, sisi tutaambia wazee wa Tiriki wafanye kazi yao. Na kabla hujatoa ndugu yetu hapa, sababu tunampeleka kule Lugari kesho, tuko na tochi za kutosha, tutanunua hapa Khetia, twende nazo huko Lugari. Vile tulikuwa tunasema mulika mwizi, tunataka tumulike wauaji wa Jirongo. Sawa sawa? So hayo tutaachia wazee wetu. Sitaki niseme mengi sababu ya muda. Kesho tutajiandaa kuelekea kule. Familia wametoka Nairobi, wamechoka. Tunataka tuambie tuko pamoja na tutaendelea tutembee pamoja hadi tumlaze ndugu yetu siku ya tarehe 30. Asanteni nyote kuja kusimama na familia hii. Thank you and God bless you.
Kwa hiyo Mheshimiwa Eugene, shukrani. Jambo la muhimu na ya mwisho, tukiwa kamati ya Nairobi tulikuwa na mwenyekiti wetu na pia co-chair ambaye ni Mheshimiwa Senator George Khaniri, lakini yule alikuwa overall chairman ni yule alikuwa mbunge wa sehemu hii wakati moja, Mheshimiwa Fred Gumo. Nilifikiri ninasikika. Ukasikiaje kwamba sisikiki nikiuliza swali? Bas, wacha tuseme haya, nimesikika. Tumesema family ipate nafasi kupumzika, lakini itakuwa vyema nimpe nafasi yule alikuwa mwenyekiti kwetu huko Nairobi, na pia ulihusisha ground vile tulikuwa tunaendelea kutayarisha mazishi ya Mheshimiwa Jirongo. Mimi mwenyewe nilisema pole hapo mbeleni na sitaki kuongeza. Mheshimiwa ambaye